Mzozo umezuka kati ya wakazi wa eneo la Takaungu katika kaunti hiyo na kampuni moja inayopania kuanzisha kiwanda cha uzalishaji wa gesi.
Na mradi huo unapingwa kwa madai kuwa huenda ukaathiri mazingira na pia kuhatarisha maisha ya wakazi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki hapo awali kwa anataka aweze kutueleza mengi, lakini kidogo angavu ikatupiga chenga. Kama unanipata vizuri Francis Mtalaki, tueleze, je, kupinga kwao kwa mradi huo kutasimamisha mradi huo ama shughuli itaendelea kama kawaida?
Naam, Rashid na Mashirima, ni kwamba kuna wale ambao wanapinga mradi huu na wengine wanasema kwamba mradi huu unapaswa kuendelea, na ni mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha gesi ambacho kipo katika mita chache tu katika ufuo wa Bahari Hindi katika kaunti hii ya Kilifi na hususan katika eneo hili la Takaungu. Wanakijiji wa eneo hili la Takaungu wamekongamana hapa, ila kwa sasa hakuna kiongozi aliyefika, lakini ni mkutano ambao uliweza kuratibiwa ili kuweza kutoa mwafaka na waweze kujadili mengi tu kuhusiana na ujenzi wa kibanda hiki na wa kiwanda hichi. Lakini kuna hisia mseto ambazo zinaendana kuhusiana na kwamba iwapo kiwanda hichi kiweze kujengwa au la. Wengine wanasema kiweze kujengwa, kuna wale ambao wanapinga wakisema kwamba hawajaweza kuelimishwa vizuri. Lakini nipo na baadhi ya wakazi hapa. Majina yako alafu tueleze kiwanda kijengwe ama kisijengwe, maoni yako ni yapi?
Majina yangu naitwa Swalha Mohamed Omar. Mimi ni mkazi wa Takaungu na ni mzaliwa wa hapa, na niko na watoto wangu na mume wangu hapa. Mimi binafsi yangu sijaelewa maana ya hichi kiwanda, sijakielewa kabisa. Wengine wanasema kuwa kiwanda hiki kikijengwa ni gas itasumbua watu na uchafu utamwagwa baharini na kuharibu mambo ya samaki. Na sisi watu wa Takaungu, zao letu sisi tunategemea sana ni samaki. Hatuna tena uchumi mwingine ambao tutegemea hapa Takaungu. Waume zetu ni wavuvi, na sisi wenyewe pia huchukua uchuruzi wa samaki tukija tukiuza majumbani ili kupata shilingi 2-3. Sasa ikiwa kiwanda kitajengwa na kita affect sisi watu wa Takaungu, sisi tutakwenda wapi? Kama ukulima hatuna tena, mashamba yote yashauzwa, watu wa Takaungu hatuna tena mashamba, hatuna pa kulima. Na uchumi wa samaki nao pia uharibike. Na wavuvi wetu 100% ya watu wa Takaungu ni uvuvi. Tutakwenda wapi sisi? Nikizungumza kama hivyo, mimi mwenyewe binafsi mume wangu ni mvuvi na watoto wangu nasomesha kwa kazi hiyo hiyo ya uvuvi. Sasa ametuweka wapi huyu mtu ambaye atakujenga gasi hapa Takaungu? Kwanza sahihi hatumuoni, hajaja kutueleza wala kututaka maoni watu wa Takaungu. Ametuacha twagombana watu wa Takaungu wenyewe kwa wenyewe, ujengwe usijengwe, ujengwe usijengwe. Ambaye ni muhusika hatumuoni. Wakubwa wahusika wa mikutano ngali nao hawajazungumza na wanakijiji, hatuwaoni. Je, ataka vipi huyu mwenye kutaka kujenga hii gesi hapa Takaungu?
Sasa mlokuja ni nyinyi, viongozi hayuko, MCA hayuko, mbunge hayuko, viongozi wa kaunti hawapo. Mnahisi kwamba mmeachwa peke yenu?
Hatuelewi, hatujui katikati kuendelea nini. Wangetuelewa tukajua katikati kuendelea nini. Kwa sababu sisi ndio tutakaoishi, watu wa Takaungu ndio tunaishi Takaungu. Na sisi hasara ikitokea itatupata sisi. Si mbunge yuko kwake na watoto wake na familia yake. Si mnani konsela, sio chifu, sio kila mtu atakuwa yuko kwake na mahali pake. Na si ajabu watu kama hao wao wana majumba yao makubwa makubwa huko. Sisi tuko huku tuathirika, hawatujui faida yetu nini.
Asante sana kwa muda wako. Tukija kwako, labda wewe mzee umeishi hapa pia, wewe ni mkazi wa eneo hili, majina yako alafu tueleze ujengwe usijengwe,
Jina langu naitwa Kibwana Said Baya, ni mzaliwa hapa hapa Takaungu. Katika kama ambavyo kwamba imeongelewa kwanza, kwa sababu hatuna elimu ya kuhusu gesi kwamba inafanya namna gani, lakini tukilingana kuangalia katika pande zingine kama Mnarani ama Mojarabo, ukiangalia twaona viwanja vile viko na hakuna athari ambayo kwamba inatokea. Sasa tuko gizani kujua kwamba inaathiri ama haiathiri. Hivi sasa tu katika investors ambao kwamba tuko nao hapa, bado sisi athari tumeshaipata, lakini haja yetu sisi ni maendeleo. Kwa hiyo ikiwa itakuwa haina athari, sisi tunaruhusu ijengwe. Kama haina athari, kwa maoni yangu, twaruhusu ijengwe kwa sababu ya kuweza kupata ajira kuliko kutegemea samaki na kutegemea. Ikiwa ina athari, basi hayo ni mambo mengine tena.
suluhu ni nini?
Kwa majina naitwa Yusuf Shomari na niko hapa kama meneja wa mheshimiwa. Kikubwa ni kwamba ningependa kusema ya kwamba hatuwezi kupinga maendeleo katika eneo letu kwa sababu tunahitaji maendeleo, vijana wapate ajira na wapate makazi. Isipokuwa basi Kwa sababu kulingana na mujibu wa sheria ya kwamba imepinga, watu wa NEMA wamekataza, watu wa physical planning wamekataza huno mradi. Kwa maana hiyo basi, kwa sababu sheria na serikali imekataza huno mradi, hatuwezi tukauunga mkono. Iwapo hawa wenye kujenga huno mradi wataenda kukaa na watu wa serikali na wahakikishe kwamba hakutakuwa na hatari, sisi hatuwezi tukapinga kuwe na maendeleo. Lakini iwapo serikali itasema kuna madhari, basi sisi tutakuwa nyuma ya serikali, kwa sababu tutalinda vizazi vyetu visije vikaathirika.
Naam, asante sana. Kama uliweza kusikia semi kutoka kwa wakazi hawa wa eneo la Takaungu, basi wanachokitaka sana ni mwelekeo kutoka kwa serikali, lakini kwa sasa viongozi wahusika bado hawajaweza kufika, na endapo sasa ni mida ya saa 7 haifahamiki kama wataweza kufika, na watakapofika basi mkutano wenyewe watakalojadili basi litakwenda kuwafikia jinsi matakwa yao wanavyotaka.